Si lazima tujikumbushe bado tuko ndani ya kanisa ama tumesahau? Kwa sababu Leni amesema harambee. Lakini muhimu ni kwamba tumekuja sote vile tumekuja andu Karangare kujiunga nanyi kwa ibada ya leo. Ndio ukitoka hapa twende kwa mkutano wa hadhara pale Ishiara, ambapo sisi wale tuko hapa tunampigia debe kiongozi Newton Karish, lakini vile Leni amewaambia kwa debe pale hamtakuta jina Karish, lakini mtakuta Newton Kariuki Ndwiga. Maybe Karish amekuwa mtu mwaminifu, hajafanya kama wengine. He has not executed, I'm sure my good friend, an alumni of Kangaroo, the Honorable Waithaka Mwangi, would understand this, and Wambugu, he has not executed a deed poll to change his name from Newton Kariuki Ndwiga to Karish, even though he is more popular with Karish. Those of you who have read the recent Kenya Gazette, more particularly this week, would have seen some people who have changed their names on account of being pursued by the Ethics and Anti-Corruption Commission for certain things that they may have done around Kenyatta National Hospital. But even as Lenny was speaking, another very good friend of mine made his way in. Mheshimiwa, this marathoner, na ni wakili pia, alikuwa wa, not Twetu, Mukurweini, yes. Once upon a time, ni mheshimiwa alikuwa Mukurweini, we were karibu sana. He's very good. He was doing very well for parliament. Mwangi hakuacha hiyo. Alikuweko, ulikuweko wakati marathon, ilikuwa mtu ya marathon. Akina Mwathi yangu weza, Mwathi unamuona vile yako ni mzito kidogo. But asante sana andu a Karangare tukite gukumuona twekani uguo tutongoretue ni His Excellency Rigathi Gachagua. Na nimumuonete guku kuma last week, kuma Sunday. Nimukoretwo mukimuona kila pahali, eh? Hata akitembea hata hapa Ishiara, hapa karibu tu hapa Baraka. Asubuhi na kukunywa chai, wale ambao mnamwalika, wengine mnamtengenezea ndubia, donate mukinyu gwaku. Lakini agakinya wewe, lakini ngoja kidogo. Wewe Karinda anaweza peleka wewe mbio. Don't worry, lakini don't worry. Tunajua roho zetu ziko wapi, si ndio? Hata kama iko namna hiyo, tunajua roho zetu ziko wapi. Na hakuna mtu ataangalia atajua ile iko kwa roho yako. So wewe kaa tu namna hiyo. Lakini andũ a Karangare tunataka kuambia asante kwa kutupokea kwa ukarimu, na yale mengi ambayo tungetaka kuyazungumza yanayohusu mambo ya kule nje, tutayazungumzia pale kwa market ya Ishiara. Otherwise, asanteni sana. Thank you very much. Let me refer to my brother Lenny Kivuti to continue with the program.
Ndio kiongozi wa mlima awapatie mawaidha kidogo, alafu tikwa tukuthiriria ava twarikia ava tung'arie.
Asante. Mũrĩaro mũrĩaro rĩngĩ.